Mbona mmeongozana leo? Kuna taarifa gani? Wewe unasema nini?
Hebana, mambo vipi? Ni Tekube Drama DRAMA toka ndani ya Panoramani TV. Hapa nikisema kama utaulizwa best series East Africa, kama hutaweza kujikosa kuitaja Snake Boy ya kwake Clam Chris, na kwa sasa inadia kwenda ukingoni. Hapa nikisema kwamba tunafikia episode 37 ambayo ina dakika 25 kamili, na hii pia imekuja ili mafanzi wa East Africa series waweze kuipata uonjo mkali. Na hii leo nimeona kabisa hii sio ya kulala na wala sio ya kukosa, ni lazima kabisa nikufikishie hizi kubwa ambazo zinahusu kwenye mitandao ya kijamii. Make sure basi kama hujajiunga na mimi kupitia Panoramani TV, ubonyeze button nyekundu chini ya video yako ili tuwe sambamba kabisa kupata update news. Huyu ni actor, unaweza kumuita Kipara and Mkono, ni moja ndani ya ubunifu fulani ambao umeonekana katika series ya Snake Boy sehemu ya 37. Na hapa pia back on days, hapa nikisema siku za nyuma imeweza kuonekana rasmi video ya Clam Chris ambaye ameweza kuitangaza na kusema kwamba ameomba msamaha kutokana na Snake Boy haikuweza kuwasili kwenye YouTube channel yake. Na hapa pia ilionekana kuwa alikuwa alipata hitilafu fulani ya disk dir ama kusema ya storage ambayo alikuwa anawekea ma image zake, ambayo mpaka sasa Mungu alisaidia ikawa kabisa imerudi kwenye ubora wake. Na hii pia imekuja kuwasababishia mafans waweze kukata tamaa, akasema tutaipata vipi Snake Boy. Na pia ameweza kuitoa siri kubwa ambayo alikuwa akificha, na hii pia ilikuja kwa sababu aridhishe baadhi ya mafanzi wa series hiyo ya Snake Boy. Na hapa nikisema Snake Boy kwa sasa naweza nikasema ni trend right now East Africa, ni moja ndani ya wakala kubwa ambao wanaweza kufuatilia kwenye YouTube channel yao, ina mtazamo mkubwa sana. Hapa nikizungumza kwamba baadhi ya sini pendwa ambazo zimeweza kuonekana katika series ya Snake Boy, hapa nikisema ni baadhi ya seni ya Kipara pamoja na mwenzake Mkono, na hii pia imeweza kufanya baadhi ya mafans wa series Tanzania waweze kusema kwamba Clam Chris ni moja ndani ya watu ambayo wameweza kuipeleka moto ama kupelekea mvua ya viewers kuingia YouTube channel yake. Na hii pia bila kusahau nikisema kwamba siku za nyuma tumeweza kupata baadhi ya video kutoka TikTok ya mchekeshaji maarufu pia kutoka nchini Tanzania ndani ya ardhi aliyepewa aisimamie Rais Samia Suluhu. Na hii pia imekuja kuonekana ni video ambayo Kicheche ameweza kuongea akasema kwamba anamsikitikia sana kijana Nyoka amejitoa muhanga, kwa sababu Kicheche pia amekuja kupiga show Burundi, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 6 kama sahau mwaka 2023. Na hii pia imekuja kuonekana kuwa baadhi ya watu ambaye Kicheche ameweza kupiga mwinyi kupitia Instagram yake ama kupitia TikTok ukurasa wake na Facebook, imeweza kuonekana kwamba akaweza kujibadilisha jina akajiita King of New Generation. Na hii pia imekuja kupelekea mafanzi waweze kusema kweli ni Kicheche New King of New Generation. Na hii pia imekuja kuonekana ni bora ongea maneno kama yale, akasema kwamba kumradhi, akasema kwamba kijana Nyoka amejitoa muhanga, na hapa pia ameenda Kongo kwa sababu ameweza kusema kwamba ni video ambayo Mwanya aliweza kuhojiwa akasema Kongo haijali we ni nani, haijali unafanya kitu gani, aliyakuwa tu ukiitwa msanii uko na hiti moja tayari ukienda Kongo utajaza. Na hii pia imemsaidia pia Kicheche kuunganisha baadhi ya matukio na kuweza kusema kwamba kijana Nyoka amejitoa muhanga na kwenda kufanya show Kongo huko Kamituga. Na hii pia imekuja kujiongezea rasmi kabisa niweze kufikishia hizi habari kuwa show ya Kicheche ilikuwa kubwa na pia show ya Clam Vevo ilikuwa ni kubwa zaidi. Hii ngoma ilikuja kuonekana ni baada ya mahojiano ambayo tuliyafanya Panoramani TV pamoja na Clam Chris upande wa airport ya Bujumbura Melchior Ndadaye. Akasema nimejiandaa vizuri upande wa show, lakini pia matokeo ya road show yalikuwa makubwa sana. Kicheche pia amerudia akasema ile ni road show, kumuona ilikuwa bure, hakikisha sasa kwenye show Ni watu kadhaa ambao wanaweza kuhesabilika. Lakini pia nikisema kwamba ile video imechukuliwa matukio ambayo bado yalikuwa kabisa hajaweza kupiga na hatua kadhaa, lakini hii imekuja kunijiongezea mpaka leo nikufikishie hii exclusive kubwa kutoka ndani ya Panorama TV kama Kube Drama. Nikwambie kuwa kila atakayefanya mazuri basi ajue lazima atapewa maua yake, na kila atakayefanya mabaya hii itamrudilia. Wacha pia nikupatie zile ambazo labda wengi hawajaweza kuzitambua mpaka sasa, ni kuwa meneja ama msimamizi wa kazi za Kicheche, hapa nikimuita kwa jina lake halisi ni Juma Madinga ama Isa Madinga, anaweza pia akasema ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka yeye na Kicheche waweze kutengana. Ni baada ya story fupi ambayo tumeipiga pamoja na meneja wa Kicheche akiwa hapa Bujumbura. Ameweza kuniambia Drama aliyeweza kufanya kitendo kile cha kupeleka YouTube channel ni kama ametuvunja mkono. Huenda inaweza kuwa ni sababu ambayo imekuja kuifanya Juma Madinga ama Isa Madinga aweze kusababishia hiyo kazi ya yeye na Kicheche kuweza kustaafu. Mpaka tunavyoongea ilikuwa ni jana tarehe 14 ambapo baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye group moja na Kicheche ameweza kuweza kuonekana wameondoka ondoka. Mpaka huku Kicheche jana, siku ya jana tarehe 14 ameweza kufanya audition ili awatafute wasanii wapya kabisa ambao wataweza kuwa na msimamo mwingine ama wataweza kuwa na muonekano mwingine ili waweze kusimamisha jina la Kicheche. Hivi unahisi Kicheche bila meneja wake Bichwa, Kicheche atakuwa nani? Ama unahisi Bichwa bila Kicheche msanii wake Bichwa atakuwa nani? Basi pia wacha tuingie kwenye YouTube channel yetu tuweze kupata ile kubwa ambayo inahusu zile exclusive interview ambazo hautazikuta pengine kama sio ndani ya Panorama TV. Basi unaweza kutumia jina hilo. Na hii pia nikumbushie kwamba unapotaka video kali, unataka image kali, unataka utengenezewe filamu ambayo ina mvuto fulani katika nchi ya Bujumbura, basi moja kwa moja welcome kabisa kujisajili ama karibu kabisa uweze kupata nafasi kubwa ya kuweza kuchukua nafasi ya kwanza, utoe booking mapema katika Drama Films Production. Ni production ambayo inakuletea video kubwa, video kali zenye quality na kila kitu tunafanya, wedding, birthday na vingine vingi sana. Na hii pia inakuja kunijiongezea mpaka nikufikishie hii moja ya matangazo ambayo inatufanya leo tupige pamoja story kupitia YouTube channel yetu. Naweza nikasema kwamba unaweza ukaingia YouTube channel yetu ukaandika Drama Films Burundi ukaweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinajiri hapo. Na hapa nikisema kwamba sakata la kutafuta wachezaji 15 ambayo wanajielewa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 37 tayari umeshaanza ndani ya kundi la Drama Films Burundi. Unapotaka mawasiliano zaidi jaribu kupiga namba alama kujumlisha 257 61 555 261.
We back in difference. Drama Films Burundi inawaletea utofauti mkubwa wa industry ya movie Bujumbura, na kwa sasa inakaribisha waigizaji tofauti kutoka sekta yote hapa Bujumbura. You are creative, movie action, emotion, romantic na vingine vingi. We back in difference. Karibu tujumuike kwa pamoja na Drama Films Burundi. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia alama kujumlisha 257 61 555 261 pamoja na Drama Films Burundi, good inspiration.
Nikiachana na hiyo, wacha niseme pia hii inakuja ili kukuaga na kukuweka sawa. Nikwambie tena, kama utaulizwa ni ipi series kali East Africa, nadhani ukidondosha Snake Boy utakuwa kabisa haujakosea. Mwite Clam Chris hapa nikisema maua tosha yanaenda kwa director wake Kakoso. Basi niseme hivyo na pia nikuage niseme tena, niite Kube Drama DRAMA ukiusesera abakobwa bose. Welcome again watu wangu wa Kongo, Goma, Baraka, Kamituga kule pamoja na Bukavu. Niseme kuwa tuko pamoja, niseme tena tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Goodbye, niseme tena ciao ciao.